Act of the Apostle chapter 1 verse 1. And being assembled together, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the Pentecost, for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. Next verse. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Next verse. And he said to them, it is not for you to know the time or season which the Father has put. Next verse. But you shall receive power when the Holy Spirit, and you shall be my witnesses, and in Judea and Samaria, and you who have received power, you'll be my witnesses. Because after you receive power, the evidence, the results of your faith itaanza kuonekana. Now, I want to speak to us the message that I call the power that works. Kuna nguvu inayofanya kazi na kuna nguvu hazifanyi kazi. Na Yesu anazungumzia mitume hawa wakati ambapo alikuwa anaondoka kuachana na wao. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, aminini Mungu na muniamini na mimi pia. Nimeshaondoka, mahali nitaenda pia nanyi mtakuja mahali hapo, lakini hamtakuja mpaka nimalize haya makao yenye nimeenda kutengeneza. Mstari wa 12 anawaambia ya kwamba na mkiamini maneno haya, yale mambo yote muliona nikifanya na mtafanya na zaidi. Imani ya Kikristo ni imani ya nguvu, sio imani ya mazungumzo matupu. Ni imani ya nguvu na madhihirisho. Siku ile tuliokoka tukasema, from today I am born again. I have given my life to Jesus Christ. I am a Christian. Three things that are very important. Number one, tulipokea eternal life. Tumepokea uzima wa milele. John 3:16. For God, he has loved the world so much that he has given his only son, that whoever believe in him shall not perish but has eternal life. So we have received the eternal life. Wakati tumeokoka, tumepokea uzima na tunatembea katika hiyo uzima. Wakati tumeokoka, hatutembei kwa imani ya mauti, hatutembei kwa imani ya maafa, hatutembei kwa imani ya wale wanaoangamia. Tunatembea kwa imani ya uzima wa milele na uzima wa mwili na uheri wa afya. Kwa hivyo watu wote waliookoka wako na haki ya kudai afya, wako na haki ya kudai uzima. Wakati roho ya mauti na kuandama, una uwezo wa kusimama mbele za Bwana kusema kwamba oh God, you have given me life and life in abundance. John chapter 10 verse 10. The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come, Jesus said, that they may have life. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tulipookoka tumepokea uzima. Ndugu zangu, hii wokovu sio wokovu tu ya kufaa vizuri. Kitu cha muhimu ni uzima wa milele. Na ndio maana tunatembea katika hiyo uzima. Wakati adui anakuja kama gharika, Roho wa Mungu anatuondolea kwenye shida ya adui, kwa sababu sisi ni watu wa uzima. How do I know that I have the life of God in me? In John chapter 1 verse 1, the Bible says, in the beginning was the Word, and the Word, he was in the beginning with God. Who? The Word. The next verse. All things are made through him, and without him nothing was made that was made. Next verse. In him, who? Jesus. In Jesus was life, and the life was the light of men. The life that we have received in God through Jesus Christ is the light. Mwangaza. Mwangaza ni nini? Wakati unaokoka, wakati unapokea uzima, unapokea uhai, hiyo uhai ndio inakuletea kila kitu kizuri. Wakati ambapo tunapokea uzima, tunapokea uhai, na hiyo uhai ambayo imeingia ndani yetu inakuwa mwangaza. Sasa mtu akiokoka hatembei tena katika giza, anatembea katika mwangaza.
Ndio manake ukiokoka lazima matendo yako iandamane na mtu aliyeokoka. Wakati tunasema mtu anang'aa, tunasema mtu amebarikiwa. Huwezi kuonekana kama haujabarikiwa. Baraka ni kuonekana, kwa sababu kama haujabarikiwa na hizo, nobody will recognize you. Nobody will know you. But when you are blessed, every eye will see you. Kila jicho litakuona, kila sikio itakusikia. Watu wote watajua kwamba mtu huyu ni mtu aliyebarikiwa. Na wakati tunaokoka, tunapokea uzima, tunapokea uhai, tumepokea baraka. Baraka ni nini? Tunaita baraka kwa maneno mengine utukufu, the glory. Utukufu ni baraka za kiungu inayoonekana. The glory is the blessings of God that are visible. That's why Bible inasema kwamba the glory of the latter house, inasema kwamba utukufu wa nyumba hiyo itakuwa kuu kuliko ile ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu pesa ni zangu. Hamjasoma hiyo Bible? Inasema why the house, this letter glory, this house, the glory will be too high because the money, the Bible says silver are mine, gold are mine. Wakati Mungu anasema kanisa itakuwa na utukufu, alafu aliposema kwamba the glory of this latter house will be greater than the former, inamaanisha kwamba, alafu hapo chini inasema kwamba because money, silver and gold are mine, inamaanisha kwamba nyumba hii haitakuwa tu ni nyumba ya maneno, itakuwa ni nyumba ya mambo makubwa kuonekana. Sasa nimekuja kutangaza hapa, nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndio inasukuma baraka zipatikane kupitia faida namba 1 ya wokovu inaitwa life. Ukibarikiwa lazima uonekane, hakuna mahali utajificha, kwa sababu wakati Mungu anakubariki unakuwa mwangaza, hautajificha mahali popote. Let me declare to 40 people, 2026 God will make you a light. Mungu atafungua milango zako 2026, kwa sababu uhai wa Mungu utafutia mwangaza, na mwangaza ukiingia hautaenda na miguu. Mwangaza ukiingia hautanyeshewa na orpoya. Mwangaza ukiingia hautakuwa ignored. Kuna watu wako hapa wananisikiza kwa sababu hauna chochote, hata usalimiwi. Lakini kuna watu wako hapa wakiingia ushers wanakuwa uncomfortable mpaka wapeleke kiti ya mbele. Na si pastor, ni vile tu amebarikiwa. Wacha nitabirie watu 40 kabla ya mwisho wa hii mwaka, nguvu za Mungu sikusukume. Nasema nguvu za Mungu sikusukume, ikufikishe mahali utaonekana, ikufikishe mahali utanotisika. Wakati mwangaza iko juu yako, hakuna tena giza itakufunika. Nakemea giza kwa maisha yako. Nasema nakemea giza kwa maisha yako. Nakemea giza kwa maisha yako. I am in the light and I am walking in the light of salvation. I am walking in the light of Jesus Christ. The power of God dwells in me. And because I carry that power by the reason of the Holy Spirit, kila mahali nitaingia lazima nionekane. So faida ya kwanza ni uhai ambao ni uzima. Number 2, faida ya pili yenye tunapata tunapookoka ni maisha marefu. Hakuna haja ubarikiwe na ukufe mapema. Utafute pesa ujaze kila mahali alafu ukufe mapema. Wakati unaokoka Mungu anakusatisfy na long life. With long life I will satisfy him. Psalms 191. Na leo nimekuja hapa kutabiria wale watu tayari majina yao imeandikwa karibu na kaburi. Hiyo jina tutaichoma leo na tutaiondoa hiyo kaburi. Na fundi wa kutengeneza sanduku yako hajasaliwa bado. Utaishi miaka ya mkokojo. Utaishi mpaka uite watoto wako waambie njooni sasa niwabariki niende. Nyosha mikono sema nitaishi maisha marefu. Psalms 191. Hii roho ya kukufa mapema ishe. Nasema kwa hii kanisa hiyo haisurvive. Utakuwa na mali na utakuwa na maisha marefu. Utakuwa na chakula na utakula vizuri.
Sio unawekewa chakula ya kunchamisha mage mere ninya. Oi, kibe ngoshoke. Hii tumbo yangu haipendi. Hii tumbo ya daktari imesema niache hii. Leo naombea watu hapa. Uwe na chakula chako na ukule vizuri. Usikule ile inapatikana, ukule ile unataka. Psalms 91 verse 15. He who dwell in the sacred place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Next verse. I will say of the Lord, my God, in him I will trust. Next verse. Surely he will do what? He will deliver you from the snare of the... Kila mtego umewekewa Mungu atakutoa. Nasema kila mitego umewekewa Mungu atakutoa. Mitego ya wachawi utatoka. Mitego ya wanadamu utatoka. Mitego ya wenye wivu utatoka. Mitego ya wale wanakuchukia utatoka. Wale wanasema hautaenda next level utatoka kwa mitego yao. Next verse. Next verse. He shall cover you with his feathers, and under his wing you shall take. His truth shall be your and what? And buckler. Next verse. You shall not be afraid of the terror by, nor of the arrow that flies by day. Next verse. No, nor of the destruction that lays. Next verse. 1,000 may fall at your. Kila mtu angalia jirani yako na umsalimie, mwambie hata wakikuja kwa njia 1,000, kuna nguvu ndani yangu itawasukuma wote. Wacha niongeleshe watu ambaye wako na maadui. Na yule mtu hana adui ni wazimu wa sokoni. Wacha nirudie. Your Excellency, mtu mwenye hana adui ni mtu bure kwa hii dunia. As long as kuna kitu unafanya ambayo inatingiza, the more unafanya, the more maadui wanaongezeka. Narudia tena, the more unafanya vitu ambazo watu hawataki, hata sio watu hawataki, the more unafanya vitu yenye inaleta progress in your life. Sasa Bible inasema watakuja kukuangukia kwa mkono huu 1,000 na mkono hii ingine wako wa kuume, lakini hawatakukaribia. Can you imagine Mungu ana make sure kwamba wale wote wanakuchukia, wale wote hawataki kuona ukiendelea, ndugu yangu, wote Mungu ana make sure amekupatia uwaone wakiangamia. Mungu ana make sure unaona. Mimi najua kuna watu hapa hii mahubiri na kuchoma, lakini kwa sababu umengoja watu wengi waangamie, lakini Mungu anawainua tu. Umengoja watu waende chini, lakini Mungu anawainua tu. Leo nawatabiria na nikiwaombea katika jina lipitalo majina yote, ya kwamba hii mwaka 2026 Mungu ataendelea. Next mahali ninaenda. Because you have made the Lord who is my refuge, even the Most High, your dwelling place. No evil shall, nor shall any plague come near your dwelling. Next verse. Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. The next verse. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. The next verse. With long, say loudly. Sema kwa sauti. Ehe. Ehe. Salimia jirani, mwambie utaishi maisha marefu. Wokovu inakupatia maisha marefu. Kutembea na Mungu inakupa maisha marefu. Kukaa kwa utakatifu inakupa maisha marefu. Hautakuwa umebarikiwa na unaacha mali kuliwa na watu wengine.
Kuna wengine hapa umekata tamaa, hata unasemanga mahali maisha imenifikisha, afadhali tu niende mlimani, niende nijinyonge tu, nipotee, niondokee hii maisha. Salimia mtu mwambie usikate tamaa hapa, enda ukatie tamaa mbali, maana hapa utaishi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie utaishi maisha marefu, Mungu atakushibisha. Kwa hivyo unapookoka na kupatia Yesu maisha yako, one of the things that God will give you ni long life. Kwa hivyo magonjwa ya kukata watu miaka ishindwe, sugar diabetics ishindwe, high blood pressure ishindwe, HIV and AIDS ishindwe, coronavirus ishindwe, and all viruses ambayo inatesa watu, ajali barabarani ishindwe. Salimia mtu mwambie pokea maisha marefu. Mwambie pokea maisha marefu. Ya tatu na ya mwisho, ndugu zangu, number 1, Mungu anakupatia uzima na uhai. Number 2, Mungu anakupatia maisha marefu. And number 3, Mungu anakuheshimisha. Heshima ni ya wote waliookoka. Bible inasema very clearly ya kwamba Daudi mtu wa Mungu aliyeshuhudiwa kwa mema, ambaye alikuwa mfalme, alikuwa kama rais wa nchi hiyo ama wa nyakati zile, lakini hakuanza kuwa rais, alikuwa kijana anayechunga ng'ombe. Kwa mambo ya nyakati, Bible inatuambia Daudi alipenda Mungu sana kwa moyo wake wote, na alipenda Mungu kiwango ambapo mpaka Mungu akatoa ahadi kwake, akasema sitawahi mwambia Daudi uongo. Ukisoma Psalms 89, mahali tu hapo, mahali tumesoma nyuma kidogo, Psalm 89 verse number 25, utaona vile Mungu anampatia Daudi ahadi baada ya kuona ya kwamba mtu huyu licha ametoka mbali, ametoka katika kiwango ya chini na ametembea maisha yake yote na mimi hajawahi niacha, na kwa sababu hajaniacha mimi pia Mungu sitawahi muacha. Ndugu zangu, wakati ambapo unapatia Mungu maisha yako yote, Mungu atakuheshimisha. Mungu anakupa nafasi ambapo watu wengine hawapa. Hebu tusome hiyo Psalms 89 verse 25. Tusome pamoja. Also I will set his hand over the sea and his right hand over the rivers. He shall cry to me, you are my Father, my God, and the rock of my salvation. Also I will make him my firstborn, the highest of the kings of the earth. My mercy I will keep for him forever, and my covenant shall stand firm with him. Now, this is God. Anatoa ahadi kwa Daudi, na anataka mjue, Mungu hatoi ahadi kwa Daudi kwa sababu alikuwa mkamilifu. Anatoa ahadi kwa sababu alikuwa ameamua kutembea na Mungu, na alikuwa ameamua kumpatia Mungu maisha yake regardless ya weaknesses alikuwa nayo. Mnajua Daudi ndiye alikuwa mfalme aliyeua kuliko wafalme wote wa Israel. He was a murderer. Your hands are so much bloody, you cannot build a house for me. Lakini bado Mungu anatoa hii ahadi. Kumbuka Daudi alikuwa msherati number 1. Siku moja alikuwa juu ya nyumba gorofa, akaona dada moja anaoga bila nguo. Hata hakutaka kujua ni nani, akasema muende mniletee. Na akajua ni mke wa nani, akasema ni mke wa one of wa maaskari wake. Akapeleka aenda uawe. Akafanya dhambi mbili, akaua bwana na akalala nje ya ndoa yake. Lakini bado Mungu anasema rehema zangu sitamuondoa kwake. So hiyo ni kusema kwamba unaweza kuwa na udhaifu mingi unaokutesa, lakini kwa sababu moyo wako iko kwa Mungu, bado Mungu atatembea na wewe. Lakini Paulo anasema kwamba sio uhakika ya kudumu katika dhambi kwa sababu Mungu anakupenda. So anasema kwamba my mercy I will not keep far from him forever, and my covenant shall stand firm with him. 29. His seed also I will make to endure forever, and his throne as the days of heaven. Next verse. Oh my God, this is so powerful. If his sons forsake my law and do not walk in my judgment, what happened? If they break my statutes and do not keep my covenant, next verse, Then I will punish their drugs. Sikiza, hajasema I will kill them. No, hajasema kwamba I will not give them the inheritance of their father. No, he didn't say I will push them out of my presence. No, he said I will punish their sins. Anasema nitaadhibu dhambi zao, si watoto. Alafu anasema kwamba na kwa fimbo nitaiadhibu kwa fimbo dhambi zao. Sasa hii kitu ya kusemekana kwamba mtu amekosea, mtu ameharibu, Mungu ndiye anampiga na kumuua, haiko kwa maandiko. Maana kama Mungu mwenyewe anasema kwamba watoto wa Daudi wakikosea, anasema watoto wake wakikosea nitawaadhibu watoto, nitaadhibu shida, hata si watoto, hiyo dhambi zao. Next verse. Nevertheless, my loving kindness I will not utterly take from him, nor allow my faithfulness to fall. The next verse. My covenant I will not break, nor utter the word that has gone out of my lips. I will not change what I have said. So if God has said I will bless you, ladies and gentlemen, God will not change that. Mungu akisema atakubariki, imetosha. Hata mwanadamu akisema hautabarikiwa, neno la Mungu limetosha. Nimekuja niwaambie leo, and you shall receive power when the Holy Spirit will come upon you. Now the power of God will enable you to walk in this light of salvation. Because hautaweza kutembea peke yako kama Mungu hajakuwezesha mwenyewe. Anaambia mitume in John chapter 14, chapter 15, chapter 16, kabla hajawaombea in chapter 17, anasema kwamba I am going now, but I am not leaving you orphans. I am sending a helper to you who will help you. That's the Holy Spirit, who will teach you and guide you. As children of God and Christians and people who love the Lord Jesus Christ, I am asking you today, open your heart for the Holy Spirit. Fungua roho yako kwa Roho Mtakatifu na Mungu atakusaidia, atakufundisha. Ana uwezo wa kufundisha yeyote mwenye atakubalia aingie katika maisha yake. Na ninyi mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Mkishapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtapata nguvu. Hizi nguvu enye tunahitaji ni nguvu ya kutuwezesha kufanya mambo yote. My brothers, there is power above all other powers that all of us we need so that we can do extraordinary through the power of God. Praise the name of Jesus. I said praise the name of Jesus. Na hizo nguvu inapatikana tu ndani ya Mungu. Na tutakapompata Mungu tutapata hizo nguvu. Tutapata hizo nguvu. Nasema tutapata hizo nguvu. Hizo nguvu ziko na uwezo sana kuliko hata hizi nguvu tuko nazo ya hapa duniani. Kuna mahali ambapo ni only a phone call because you are in a certain level of power. Are you hearing what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Kuna vitu ambazo haitumii nguvu ya kimwili ukiwa na nguvu za juu. Ndio manake hata katika wanasiasa wetu leo, wakati wanapigana huko, wakati mambo inafanyika, unasikia inasemekana kuna simu imepigwa kutoka juu. Ukisikia a call from above, inamaanisha kuna nguvu ambazo zimeongea, na hizo nguvu zikiongea, mambo yanakuwa rahisi. Kuna nguvu unahitaji, na hizo nguvu za Mungu ukizipata, maisha yako itakuwa rahisi, magonjwa inaondoka, maradhi inayeyuka. Sasa zile nguvu ninaongea habari yake ni nguvu za Mungu, ndugu zangu, ambao tukihitaji hizo nguvu, tukiipata hizo nguvu, I'm telling you the truth, nguvu za hapa duniani haina kile itaweza kukufanya. Wangapi anasema mchungaji, I need that power in my life? Wangapi anasema nataka hizo nguvu katika maisha yangu? Do you need that power of God in your life? I said, do you need it? Raise your hands. Raise your hands above your head. Close your eyes.